Tumepata wasaa wa kukagua barabara ya Kidabaga Boma la Ng'ombe. Tumeitembelea yote, tumeiona yote. Kwa ujumla iko vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo za kawaida, na kwa sababu barabara yenyewe bado iko kwenye muda wa matazamio, ni matumaini yetu kwamba kasoro hizo ndogo ndogo zitawekwa sawa. Tumeziona, tumezungumza na wataalam, tumewaambia, lakini kingine ambacho tumekiona ni hizi changamoto mpya sasa ambazo zinatokea baada ya barabara kuwepo. Kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona, kuna magari makubwa sasa yanakuja huku. Tumeyaona masemi trailer na mengine tumeonyesha kwenye picha ambayo amepata ajali kwenye maeneo haya. Na kimsingi barabara hizi ni za vijijini, zimejengwa kwa viwango vya vijijini, si kwa ajili ya kubeba mizigo mizito. Lakini tumeshauri kwamba kuna haja ya kuchukua hatua kwa maana ya tuna mizani kwa mishika iletwe ili magari yaweze kudhibitiwa haya, lakini pia viwekwe vibao vya kuzuia magari ya namna hii.
Mradi huu kwa kilomita 18 umetumia bilioni 7.15 na fedha zote zimekwisha lipwa. Ni fedha zinazotokana na wabia wa maendeleo wa EU, Umoja wa Ulaya, kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Mradi wa AgriConnect una lengo la kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya chai, kahawa na mboga mboga. Kwa hiyo inaboresha miundombinu ya barabara na masoko ili kurahisisha uchakataji na ufikishaji wa mazao katika maeneo husika kwa ajili ya kupata thamani inayostahili.
Changamoto ya hii barabara kwa kipindi cha nyuma, kwa kweli magari kipindi cha kifuku tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunafanya kazi kwa shida kwa sababu magari yalikuwa yanakwama sana. Lakini baada ya ufadhili wa kuja kutusaidia hii barabara tunanufaika kwa sababu mpaka kipindi cha mvua tunapakia mazao yetu kwa raha, yanasafiri muda wote. Kiuchumi sisi tuseme labda bidhaa zetu zimepanda kutokana na ubora wa barabara. Kwa hiyo kama biashara ile labda tulikuwa tuna kitu ambacho ulikuwa na transport yake unaenda kwa milioni, sasa hizi imepungua kidogo inakuwa 800,000. Kwa hiyo maana yake kama ni faida tayari tunanufaika nayo. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jicho la mbali la kuona mpaka sisi watu wa vijijini tukafanikiwa kutengenezewa barabara mpaka leo. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa TARURA kwa jitihada zao walizofanya kusikia na sisi vilio vyetu.
TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.